Kutokea uwanja wa Benjamin Mkapa bwana, tuko na mwalimu Yanga. Leo mmetoka na ushindi dhidi ya Singida dhidi ya magoli mawili. Kiungo anahusika pia. Mechi iliyopita alifunga Aziz Ki hat-trick, leo anafunga Max Nzengeli. Ina maana gani kwa klabu ya Yanga hii?
Kwanza kwa kipekee lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali mpaka muda sasa. Tulipata mechi iliyopita Aziz Ki alionyesha ubora wake. Narudia tena. Yule anaitwa Aziz Ki, anaitwa Messi Mweusi. Mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Kazaliwa duniani kufanya kazi moja tu, kuwaburudisha watu katika mpira. Lakini tunakwambia mechi ya leo umemuona Max Nzengeli ambao mimi naamini katika msimu huu tukienda kuwashindanisha wachezaji bora katika ligi ya Bongo, Max Nzengeli atakuwepo, Aziz Ki atakuwepo. Hiyo no doubt. Kwa namba alichofanya na mchango mkubwa ambao anaonyesha ndani ya uwanja. Lakini kwa kipekee leo umeona Singida kipindi cha kwanza tulifuata matokeo, baadaye tukaanza energy kuipunguza energy, si ndio? Tuna relax, tunacheza mpira, hii maana yake tunataka huyu mbele ajue. Lakini leo mmemwona Skudu Makudubela, jezi namba 6. Vile vitu ambavyo ndio mimi na enjoy. Yaani acha kuangalia tu uwanjani kucheza mpira na kufunga magoli. Vile udambu udambwi ndio unapata ladha. Nikasema Skudu Makudubela ndo alipandisha videe vya vingamuzi katika nchi hii. Na kuhakikishia Skudu Makudubela ndo ataibeba ligi kuu na itavutika sana zaidi, kwa sababu vile udambu udambwi watu mataifa makubwa na watu wengine wanapenda kuviona, watakuja kuwekeza kwa ajili ya udambu yao. Wengine tu hawapendi tu kushinda magoli. Vile udambu ni sehemu ya kuweka vionjo katika ligi kuu Tanzania bara. Sasa tumemaliza katika hiyo mechi, tumepata ushindi wa goli 2. Tulikuwa tuna barabara ngumu kidogo. Tuelekea mechi tatu ambazo za kuonesha ubora wetu sisi. Tuelekea mechi na Azam, hawa Singida na Madunduka mbele yetu, si ndio? Mechi mbili tume make statement. Wote wamekufa, hao ndio title contender. Yaani kuzungumza washindani wa ligi kuu Tanzania bara kuwa mabingwa, maana lazima utaje Singida, labda mtaje Azam.
Top 3 ile top 4 ile mcheza nayo.
Umeelewa sijui? Ndio inaitwa title contender. Yaani duniani ili uweze kuwa bingwa. Hizi ndio sifa za kuwa bingwa. Ili uwe bingwa duniani, akisha zile top 4 zile, wa kwanza mpaka wa 4, akisha anachukua point. Ndio duniani, yani hiyo ndio sayansi ya mpira. Sasa sisi katika zile timu nne za juu, Singida amekufa, Azam amekufa, bado Madunduka, si ndio? Akishakufa tunatangaza ubingwa ligi kuu Tanzania bara. Lakini ubingwa msimu huu bado utakuwa ni mgumu kwa sababu mmoja, kuna watu bado hawapendi mafanikio ya Young African. Na nyinyi waandishi ni mashahidi. Unaona kuna timu watu wanafunga magoli, refa anakataa. Wao wanafunga magoli offside, refa anakubali. Nyie msikubali hata kwa dawa kutumia maiki zenu na kalamu zenu kuanza kupublish upuuzi. Kama goli unasema goli, kama offside unasema offside. Yaani siku mkifa muwe mna kiti chenu mbinguni, kwa sababu mtakuwa mmetendea haki maiki zenu. Yaani msiangalie maisha duniani, angalia siku ya maisha yenu, siku ya mwisho. Sasa marefari wamefungiwa, hawajafungiwa kwa bahati mbaya, ulikuwa ni mkakati maksudi. Tulianza kupaza sauti katika ngao ya jamii. Timu ambayo imefungwa magoli mengi ya jamii ni Madunduka. Unanielewa sijui ndugu yangu? Timu imefungwa magoli mengi ni nani? Mechi ya kwanza na Singida akapigwa goli, refa akakataa.
Takwimu hizo.
Ni kweli. Mechi ya Yanga akapigwa goli 2, refa akakataa. Unaelewa sijui? Watu wakasema hawa marefari ni wanawake, labda tuachie. Kumbe ni mkakati maksudi. Hawa marefa wakatoka kule ngao jamii wakaja ligi kuu, wakina Amina Kyando, wakina Esther, si ndio? Wakina Jonas, si ndio? Hao wote wanakuja na unaona katika mechi zao tunapata nini? Yaani watu kwa sababu wanawekeza fedha, watu wanapenda thamani. Unaelewa sijui? Watu wanataka waone mpira bora, wanataka waone ligi bora. Hata ambao wanaona duniani wanasema ligi ya Tanzania nafasi ya 5 kwa ubora, lakini tunaona vitu vilikuwa bora. Kwa nyinyi mnatakiwa mpaze sauti. Yaani mimi naweza nikazungumza nikafungiwa, lakini nyinyi mpaze sauti kusaidia mpira wa nchi hii. Hiyo ni jambo la kwanza. Na sisi tumesema tarehe 5 tunataka fair. Yaani timu ambayo kwa sasa hiyo kuna mjadala timu bora timu gani? Na Yanga nafasi ya 3 kwa ubora barani Afrika. Madunduka nafasi ya 9. Nafasi ya 3 na 9 nani bora?
Nafasi ya 3.
Mwananchi kwa nafasi ya 3 kwa mujibu wa CAF na FIFA wenye mpira wao. Sasa nafasi ya 3 tumeonyesha na ubora, watu wanapigwa chuma 5 5 5 5, anapigwa 3, anapigwa 2. Tunapiga watu hamna ambaye anapigwa na lalamika. Yaani hamna anayepigwa ambayo mnakaa mnameka sasa Yanga sio imependelea, sio unanielewa? Unanielewa sijui? Tunacheza tunaonyesha mpira burudani, watu wana enjoy na watu wana fly. Sasa tarehe 5 Nataka nimwambie kakaangu Mwana FA, naibu waziri. Bahati nzuri alikuwa anafanya tour katika vyombo vya habari kupromote African Football League. Yeye ndio kuna promote. Au kwa kuna mtu mwingine alikuwa anaenda kwenye vyombo vya habari?
Walikuwepo na wengine.
Jibu swali nani? Niambie na nini? Anatoka East Africa anaenda Wasafi, anaenda wapi? Alikuwa ni naibu waziri wa mawasiliano. Haki yake tumpe. Unaelewa sijui? Hakuna msemaji wao kwenda katika hivyo vyombo kama nakumbuka.
Kwa mtaa.
Yeye akaenda bichi kule kucheza na watoto wenzake kina Kisugu. Unaelewa sijui? Tuzungumze ukweli, kwa tunasema uongo. Serikali akabeba mashindano na akasema tumewekeza bilioni karibia 32 hapa. Umeelewa sijui? Lakini naibu waziri ameenda mbali. Amesema hivi viti vya Benjamin Mkapa vinatakiwa viondolewe. Uongo kweli? Na akasema vitaondolewa, vitapelekwa wapi? Tanga. Sasa tunamwambia naibu waziri, sasa hivi tuna changamoto, fedha ni ndogo. Kama tarehe 1 mwezi wa 10 2016 mashabiki wa Simba waling'oa pale viti, hiyo kazi tuwape tarehe 5, kwa sababu tuna uhakika wa kupiga zaidi ya chuma 3 mpaka 10. Umeona sio? Wafanye kazi ya kung'oa viti ili serikali isiingie hasara ya kuwapa watu kung'oa viti. Kwa kazi ya kung'oa viti katika nchi hii tunawapa madunduka wafanye tarehe 5.
Hilo na uhakika nalo kabisa.
Kwa nini kung'oa viti?
Wamewahi.
Ndio nakwambia tarehe 1 mwezi wa 10 2016, nyinyi mna sehemu kubwa, si mkaangalie.
Kwa idadi hiyo na
Nimekwambia wakang'oe viti vyote kwa sababu waling'oa viti na bahati nzuri jeshi la polisi wakalipa mabomu. Sasa naambia sasa safari wasilipe mabomu. Wang'oe vitu wavitupe uwanjani. Watu watavichukua watapeleka Tanga. Hii serikali zile pesa za kuajiri watu kung'oa viti tupeleke katika hospitali tupate madawa, tupeleke katika vijana ambao na mikopo, tupeleke shuleni ambao hamna vitabu, hamna madawati. Hii tusaidie taifa letu. Kwa kazi kubwa ambayo ya kung'oa viti tumachia madunduka na wataifanya na kuhakikishia hakuna rangi hawataiona tarehe 5. Brother, Mungu wangu ni mkuu na Mungu wangu ni yupo. Tarehe 5 watasaga meno. Kwa sababu tunasema wachezeshe, tufunge magoli au wakifunga magoli iwe sio tunafunga magoli afu unakataa.
Wengi ukitazama sasa hivi wanazungumza ni mechi mbili zimepita. Ilianza mechi ya ligi kuu akashinda goli 2-0, baadaye mkakutana kwenye kombe la ngao ya jamii wakashinda pia kwa idadi kwenye penalti kule. Tunaelekea mchezo wa tatu. Wanasema sasa hivi wao ndo bahati wako nayo.
Brother, ngao ya jamii hawakushinda brother. Yaani tuweke sawa. Ngao ya jamii waliamua kubebwa katika mabega yao. Brother, timu inapigwa goli 2 unasemaje imeshinda? Timu tongea sekunde ya kwanza mpaka dakika 90 wanapumulia mashine. Unasemaje ameshinda? Timu inafungwa magoli, refa kama magoli mfukoni, unasemaje imeshinda? Kipa anatoka hapa mpaka kule anazuia, unasemaje imeshinda? Kwa dhuluma ndo ilishinda, sio uwezo. Kama uwezo sekunde ya kwanza mpaka dakika 90 anapumuliwa yeye, anafungwa yeye. Ndio maana tukasema sisi hatutaki dhuluma. Nchi hii imepigania uhuru katika nchi zote, imeondoa dhuluma katika nchi zote za ukanda wa CECAFA na COSAFA. Tumewasaidia Angola, tumewasaidia Malawi, tumewasaidia wote kwa sababu kuondoa dhuluma. Hatuwezi kubali katika nchi yetu tena timu inaamua kuwadhulumu watu wengi. Na nyinyi waandishi mpo na chama cha mpira wapo na sisi wengine tupo. Hatuwezi kuwa sehemu ya dhuluma. Kwa maana kama hatuwezi kuwa dhuluma, nyinyi mpaze sauti. Msiniachie mimi tu, nyie mpaze sauti, waambie mpira wa nchi tunahitaji quality brother. Kaka mimi nakwambia hivi, kwa kikosi chao kile hiyo nisha kumpiga 9 tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 1968 wa kuitwa Quincy pale pale Karume, nimemtia goli 9-1. 9 kwa 1. Kasoma historia hujui. Kwa huyo nitamkanda yani brother, yani naamunaye yani kaka nini nikimshika nitamwamba hivi. Alafu bahati nzuri sasa. Bahati nzuri kwa kipekee. Yaani bahati nzuri ambayo tunapata. Umeona Dr. Mama Samia? Dr. Mama Samia si unamuona huyu? Jinsi alivyo. Jinsi alitetema. Ambao anatetema mashabiki wa timu gani? Haujajibu swali. Jinsi alitetema. Ambao anatetema mashabiki wa timu gani?
Yanga.
Na aliwakaribisha Ikulu nani?
Mama ni Yanga. So mama ni Yanga, hakuna rais wa nchi hii. Akama dunduka. Dada simu yangu. Nenda kwenye peji yangu pale Mwalimu Yanga andika sika. Wasira anakuambia rais wa kwanza wa nchi hii alikana kana Tabu Mangala. Mwalimu Nyerere ni Yanga.
Karume Yanga.
Unaelewa sijui? Hiyo rais wa kwa akaja Mzee Mwisho unamjua?
kwanza
Munyi watoto wake wote yeye ni ya.
Mkapa unani asemjua katika nchi, rais wa awamu ya tatu. Yanga. Rais wa awamu ya nne ametoa pesa zake kununulia kiwanja cha Bunju. Uongo kweli? Kikwete timu gani?
Yanga.
Sasa tumesema kwa sababu rais wa awamu ya nne Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ni Yanga na akatoa pesa zake akanunua kiwanja cha Bunju. Kile kiwanja cha Bunju ni mali yetu sisi Yanga. Tukiwafunga tunachukua na kiwanja cha Bunju. Ayetoa pesa za kununua kiwanja cha Bunju ni nani?
Wananchi.
Ni nani? Mzee Mrisho Jakaya Kikwete ambaye ni nani? Mwananchi. Kwa maana yake sisi Yanga tulinunua kile kiwanja cha Bunju. Kwa kiwanja cha Bunju ni mali ya nani? Sisi wananchi, mali yetu. Kwa tukimkanda na kile kiwanja tunafanyaje? Tunachukua. Sisi na hakuna rais katika nchi hii. Sikiliza kwanza. Ili uwe rais katika nchi ni lazima uwe nani?
Tumalizie na hili hapa. Wengi wanazungumza tarehe 5 basi tutakuwa ni katikati. Huko kuna Pacome, kuna Max Nzengeli, kuna Aziz Ki, huko kuna Chama, kuna Tiba Zog sana na wengine wengi viungo kama wale. Tumalizie mwalimu ila hapa. Kwenye kiungo hapo unaionaje hiyo mechi?
Kaka brother, unajua kitu kimoja. Wanasema pilau ni rangi, si ndio? Urembo ni nyama, si ndio? Tano mwambie ndugu zangu muelewe. Hakuna timu ambayo imesajili viungo bora. Na hiyo inahitaji mjadala. Viungo wa Yanga unaona kabisa ndio viungo bora kuliko viungo wowote brother. Nishatoa hapa statistics za nani, za Aziz Ki. Nishasema Aziz Ki ni bora kuliko kiungo yoyote. Dr. Aucho hauwezi kulinganisha na mtu. Aucho amebonda Morocco, amebonda Misri, amebonda Uganda, kashavuruga MVP Uganda. Unaelewa sijui? Hauwezi kulinganisha na kiungo punda. Unaelewa sijui? Pacome profesa. Yaani Ivory Coast wamekaa. Kuna Didier Drogba ya Yatula kina nani? Lakini amuita Pacome ndo profesa. Profesa ndo choo cha mwisho. Yaani brother, mtu ndo profesa unalinganisha na hizi takataka hizi. Sio? Max Nzengeli unalinganisha na nani brother? Sisi tuna viungo bora kuliko timu yoyo. Na hiyo inashuhudia kwa namba ambazo wametengeneza magoli, kwa namba na mchezo unaocheza. Umeelewa sijui? Kwa sisi katika hiyo mechi nafahamu ngao jamii tu dominate mwanzo mwisho. Hata hii ndio tukasema tunataka timu bora iachie nafasi ishinde. Hatutaki makando kando. Na mimi nasema kabisa Mungu wangu, naomba kabisa Mungu wangu haujawahi kuniangusha. Hatutaki makando kando siku tarehe 5. Timu bora ishinde kwa vitendo, aonekane kama ni timu bora. Hatutaki kupendelewa. Hatutaki wapendelewe. Ubondwe.
Kaka, mimi nashukuru wakati wako.
Karibu.
Asante sana.